Dole magunia gunia yafaa afunge? Kisha huyu mwingine asema na babake afungi mzima na yuamlisha yafaa?
Mtu ambaye anafanya kazi za dharubu ndani ya Ramadhani afaa ainuke na saumu, akizidiwa atakula. Afaa ainuke na saumu, akizidiwa ni masala kuzidiwa, masala mbali, lakini lazima ainuke na nini? Wajua haifai kula kwa sababu naogopa sije kazidiwa. Umefahamu? Kwa hiyo wewe fanya, ukizidiwa utakula, haina neno. Tuko umefahamu vizuri? Umefahamu vizuri eh? Swala la pili, haifai kumlisha mtu, ni lazima akule. Sisi tuko asokuwa Muislamu, simlishe ukamlisha Muislamu. Maana saa ingine mtu kwambia mume wangu hafungi na lazimisha mimi kumpikia. Leo lazima kumpikia mara utapikia ya Ramadhani. Yaani jamani, nyinyi wanawake wengine mahaba haya mahaba aina gani? Mume hafungi na wewe taka baadhi za kupikia. Kwa hiyo kuna masala mengine wanawake pia na mtu anakwambia mume wangu haswali uulize, lakini akimwambia mume wake ameafiki kaulishe, atakoka jibu analo. Mume akioa mwanamke jibu analo, lakini mume akivuta bangi, mume akilewa, mume ataka wakabidhi ana neno, bora mume tu asioe mke mwingine. Hakuna mwanamke ayezungumza wakati mumewe akioa, kila mmoja anao shauri kitabu, lakini mume wangu hapiki, mume wangu haswali, mume wangu hajistiri, mume wangu hana mtoto, nifanyeje? Mume akitoa hazuri afanyeje? Mume anadaibu kama matupa moyo mlilie, kama utabangi makiti moyo mlilie makiti, lakini kama sherehe. Siku moja mimi kuna mama nilikuwa kwa mtoto wangu hataki saa kuswali, nifanye nini? Kama kwa mke kama kwa pesa jibu analo tena, hata bila kufikiria tena hivi labda na mimi hapo hapo anaambia sasa mtoto wangu ni hapana, nifanye nini? Kama pesa elfu 10 kwenye pesa unalo kwenye sala ndio atafuta suluhisho ah tutupe suluhisho kabisa. Kama asali mweke na hizo mtumbo kabisa. Naam mzee.